Marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kusihi na nakuomba uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo mara moja. Siku hii ya leo nataka kuzungumzia baadhi ama taarifa moja iliyogonga vichwa vya habari, taarifa ambayo mimi imenishangaza, ndio maana nikasema lazima niweze kushare na wewe mtazamaji wangu ili unipatie maoni na pia tubadilishane maoni, mawazo na hali kadhalika. Ni kaunti ya Bomet ama ni kule Bomet. Mwanaume mwenye umri wa miaka 21 akamatwa baada ya kumuua mkewe kwa kuzungumza na wanaume kwenye mtandao wa Facebook. Mwanaume mwenye umri wa miaka 21 kaunti ya Bomet akamatwa kwa kumuua mkewe baada ya kuzungumza na wanaume wengine kwenye mtandao wa Facebook. Wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sijui haya ni ya Firauni ama ndiyo ya Musa kisha ya Firauni yanakuja. Yaani huyu mwanamume alimuua mke wake baada ya kugundua ya kwamba mke wake anazungumza na wanaume wengine kwenye mtandao wa Facebook. Hey, mambo yamechemuka. Ismail Lengat alimshtumu mpenzi wake mwenye umri wa miaka 25 kwa kuendelea kutongozana na marafiki zake wa kiume kwenye Facebook. Langat alimuua mkewe muda mfupi baada ya kufika nyumbani kutoka chuo alipokuwa akisomea. Katika utetezi wake, Langat aliwaambia polisi kwamba alikuwa ameuza kipande cha ardhi ili kumsomesha mwanamke huyo. Mwanamume mwenye umri wa miaka 21 amekamatwa baada ya kumuua mke wake kwa panga kwa madai ya uzinzi kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook. Ismail Kingeno Langat alimshutumu mpenzi wake mwenye umri wa miaka 25 ya kwamba anatongozana na marafiki zake wa kiume kwenye mtandao wa Facebook na kuendelea licha ya kumuonya. Katika kisa hicho, Langat alimshambulia mpenzi wake muda mfupi tu baada ya kufika nyumbani kwao akitokea chuoni alikokuwa akisomea. Runinga ya Citizen Digital iliripoti. Mwanamume huyo aliwaambia polisi kwamba alikuwa ameuza kipande cha ardhi ili kumsomesha mwanamke huyo na alihisi kusalitiwa, ndiposa akaamua kummaliza baada ya kugundua kwamba anatongozana na wanaume wengine kwenye mtandao wa Facebook. Baada ya kumuua mkewe, Langat alimgeukia baba yake ambaye alikuwa akimkimbiza kumwokoa mwanamke huyo aliposikia nduru zake. Pia alijaribu kumuua babake lakini akakwepa panga alilokuwa nalo mkononi. Baada ya tukio hilo, Langat alijisalimisha mwenyewe katika kituo cha polisi cha Makimenya akiwa amebeba panga lile lile alilotumia kumuua mke wake likiwa limetapakaa damu. Mwili wa mwanamke huyo ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Longisa huku uchunguzi kuhusu kifo hicho ukiendelea. Nimesema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kwa hivyo jambo ambalo lilikuwa linamsumbua Langat ni kwamba yeye ndiye ambaye amemlipia pesa za shule, yani yeye ndo ambaye anamsomesha. Anasema aliuza kipande chake cha ardhi ili amsomeshe mpenzi wake, ili amsomeshe mke wake, lakini mke wake ikawa anashiriki ama anatongozana na wanaume kwenye mtandao wa Facebook. Kwa hivyo akamwambia, babe, wacha kutekstiana na hawa watu kwa Facebook, lakini yule msichana hakusikia. Baada ya kumuonya, bado yule msichana akaonekana bado anatongozana na wale wanaume pale Facebook, na huyu Langat anadai ya kwamba wale wanaume anaoongea nao mke wake walikuwa marafiki zake, yani marafiki wa Langat. Sasa mbona unatongozana na marafiki zangu? Kwa hivyo akachukua jukumu la kummaliza yule msichana. Alipotoka chuo akaja akachukua panga na akammaliza, lakini babake Langat alikuwa anajaribu kumsaidia, mbona unamuua mwanamke wa watu, mbona unamuua mke wako? Yeye pia akawa anataka kuuliwa, lakini kwa bahati nzuri yule baba akakwepa kifo kile na hakuweza kuuliwa. Sasa yeye mwenyewe akachukua lile panga mpaka kituo cha polisi na kujishtaki, akasema mimi nimekuja nimemuua mke wangu kwa sababu nimehisi kusalitiwa baada ya kumlipia karo ya shule asome chuo kikuu, lakini bado anatongozana na wanaume kwenye mtandao wa Facebook na nikaona nimmalize. Unasemaje kuhusiana na kisa hiki, mtazamaji wangu mpendwa? Huyu Langat alikuwa sawa, though hakuna kitu sawa cha kuua, lakini wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kisa kizima hiki kutoka kule Maeneo ya Bomet, ambapo unaona amemuua mke wake kwa sababu ya kwamba anahisi kusalitiwa kwa kutongozana Facebook. Facebook, mitandao ya kijamii. Munaitumiaje wenzangu mitandao ya kijamii? Munatongozana, munafanya biashara ama munafanya tu urafiki kule? Kwa sababu hiyo mitandao ya kijamii ama Facebook ndio iliyosababisha kifo cha huyu msichana mwenye umri wa miaka 25 kaunti ya Bomet. Ningependa sana utume jumbe yako ama maoni yako hapo chini ya hiyo video ili tuweze kuambizana na kusemezana kuhusiana na kisa hiki cha Langat aliyemuua mkewe baada ya kuhisi kusalitiwa kwa kuona mke wake anatongozana na marafiki zake katika mtandao wa Facebook. Nimekuwa wako Salma binti Athmani. Shukran kwa kuwa nami hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.